Sasa wewe kama kijana barobaro umeona uchumi umepanda sana, na ni mawaidha gani ama ni kitu gani ambayo ungependa serikali ifanye ili uchumi wa Kenya iweze kurudi chini, at least isikuwe maisha kwa kama hawa vijana wadogo wadogo wanafanya biashara?
Kitu ya kwanza, kama ni serikali yoyote yenye itachukua usukani kuanzia mwezi wa 8 tarehe 9. Kitu yenye mimi ningependa kufanya, waweze kuempower vijana kwa kila sekta tofauti tofauti. Kama vijana unaona kama ako na ile ari ya kufanya biashara, wamuempower afanye biashara yake kupitia kwa hizi vitu kama loans hizi, wakuwa wapunguze hizo rates za loan. Mtu yeyote anaweza enda achukue loan alafu aanze biashara yake. Na wakianza loan, kijana, I mean, akianza hiyo biashara yake, isikuwe ati hiyo license yaani waweke juu sana. Sasa unaona anafika mahali inamshinda. At least wapunguze vitu, waangalie vitu kama hizo. Wakikuja kwa mlango kijana kama ako na business yake kidogo, wasikuwe wakimharass, oh, inafaa license sijui nini, alafu license yenye wanataka akate, hiyo pesa yenye wanataka akate license, hata business yake yote haiwezi toshesha hiyo pesa, unaona. Sasa inafaa government iangalie vitu kama hizo, ndio so vijana pia wakuwe na morali ya kufanya kitu, wasi give up.
Nakumbuka kule nje kuna kijana yule ambaye wanasemanga kuna si kila kitu ambacho utaanza itaamka tu mara moja. Unaweza anza biashara. Nakumbuka ulichukua loan. Sasa hiyo pia ndio kitu ambayo inafanya vijana wakose kuchukua hizo loan waanze biashara. Sasa wewe unaweza waambia
Sasa hiyo ni kwa lugha rahisi mimi naweza kuambia maybe hiyo ni kuogopa tu, unaona. Sasa hauwezi ya plan kuanza kitu alafu tena kwa njia nyingine unasema ati itakufa ama itakwama, unaona. We kuwa tu na morali, alafu ukianza hiyo kitu kuwe na bidii, alafu utafanikiwa tu.
Na nikiuliza tunapomalizia malizia, between the presidential candidate, hawa presidential candidate wanasemaga farasi ni wawili, si ndio?
Eh,
Farasi ni wawili na tumeona huyu kule upande wa Azimio na kuna ule upande wa Kenya Kwanza.
ya kwanza.
Sasa kati yao wawili unaona ni seme serikali gani ambayo itachukua usukani ambayo inaweza kusaidia kushukisha uchumi ya Kenya chini?
Sasa unajua, kulingana na mimi wakati wa yaani tukiingia kwa mambo ya siasa, unajua itakuwa individual as in wanasemanga kila mtu kwa maoni nakwambia, lakini kwa maoni yani mpaka lazima mtu afutie ya kwake.
Awe kwa maoni yako tu. Ya kwake.
Lakini mi naona tu serikali yenye itakuja kwa hii itachukua ushukani itusaidie, hii ni serikali ya Kenya Kwanza. Juu ajenda zao at least naona zinafaa mwananchi wa kawaida mpaka huku chini, unaona. Watu kama umeongelea mambo ya vijana kama sisi sasa, ajenda ya Kenya Kwanza venye mi naona au ya hiyo tu ndio inatufaa sisi mama mboga na wao watu wa biashara ndogo ndogo, unaona.
Sasa wewe kwa upande wako unasema Kenya Kwanza ikichukua usukani mwezi wa 9 itasaidia katika uchumi wa Kenya.
Eh, itasaidia vijana na watu wa maisha ya watu wa chini. Hapo leo ndio sasa utaona at least.
Okay, hiyo ni maoni yako. Hiyo ni maoni yako na si kwa ubaya pia wanasemanga kura ni yako, silaha ni yako, si ndio?
Eh, eh,
Na wewe ndio utaweza kuchagua kiongozi mzuri sana.
kiongozi.
Na asante sana kwa wakati wako Bwana Aaron, na nimeshukuru sana kuongea na wewe na umeweza kuongea mambo mawili matatu ambayo umeweza kuhimiza vijana pale nje waweze kufanya, wajitokeze waweze kufungua kitu yoyote ambayo wanaweza kufanya, wasikae tu nyumbani pale nje. Nimeshukuru sana kwa muda wako na nakuombea mazuri unapoendelea na hii biashara yako hadi wakati mwingine.
Sawa, asante. Karibu tena pia.
Imekuwa Gumzo Mtaani na mmoja wa mfanyakazi wa kinyozi anajulikana kama Bwana Aaron, na tukutane wakati mwingine. Jina langu ni Ekaya Duncan.